Sawa sawa, nadhani hiyo ishu ya Mwabukusi kidogo sio kidogo, ni sana, imenishtua kwamba tumefika hatua hiyo kwamba inaweza mtu akatoa matamshi yake akakitumia haki zake za kiraia na za kiraia kwamba anapigania haki yake au anamwakilisha mteja wake na kutuma ujumbe kwa Watanzania, basi ikaonekana kwamba ametenda makosa ambayo yanakiuka maadili ya uwakili na akapelekwa huko mbele. Nadhani ni swala ambalo kidogo kwa kweli linatishia uhuru wa mawakili kufanya kazi zao vizuri na vile vile kutumia haki zao za kiraia. Ni wakili lakini vile vile ni raia. Kwa hiyo haki zake ni sehemu mbili, lazima ufahamu. Kama maneno haya angekuwa ameyazungumza katika hali sio nzuri mahakamani, tungetegemea kwamba mahakama, majaji pale angeweza kumuonya, lakini kama tunavyofahamu mwisho wa ile kesi ya mkataba iliyofanyika Mbeya, majaji walimpongeza Mwabukusi kwamba ameweza kutenganisha kofia mbili. Ametenganisha kofia ya uwakili na kofia ya raia kama mwanasiasa. Sasa haya mengine kidogo yameweza kutushtua, lakini kama nilivyosema ni vitu ambavyo vinaweza kufanya kutisha watu, kukatisha watu tamaa, lakini havitakiwi kuwatisha watu. Vitakabiliwa vile vile jinsi ambavyo vimekuja. Bahati nzuri kuna kamati hiyo ya mawakili ambayo ni kama mahakama. Kwa hiyo watu watakwenda kule kuweza kujitetea. Nadhani mwisho wa siku haki itaweza kupatikana. Nafahamu hatari iliyopo inaweza kutokea kama yale ya Fatma, na mtu ukakaa miaka mingi sana kuweza kupata haki yako, kwa sababu sasa Fatma tokea mwaka 2019 mpaka mwaka huu ni mwaka wa 4 hajaweza kufanya kazi ya uwakili. Kwa hiyo najua kuna hatari yake. Nafahamu mawakili wa huko nyuma, marehemu Julius Ndyanabo alivyofungiwa tu wakati ule kwenye kesi moja alikuwa anawakilisha kule pale Kisutu, wakati anamwakilisha Mrema. Ule mwaka mmoja tu ambao alifungiwa ilikuwa ni hatari sana katika maisha ya kwake yeye na familia yake, kwa sababu kwamba mtu unaporomoka kiuchumi kama ndio chanzo chako kikubwa cha mapato. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli vinasikitisha, lakini nadhani kuna vingine nimeona pale katika ile hati ya madai, naona au mashtaka inazungumzia makosa ya jinai. Nafahamu kamati ya mawakili si kamati inahusika na haihusiki na masuala ya jinai. Kama mtu ametenda kosa la jinai anatakiwa ashtakiwe jinai. Ile kamati ya mawakili haina mamlaka kuhusiana na masuala ya kijinai. Kwa hiyo kuna vitu vingine kwa kweli vinaweza vikasababisha watu wafikirie zaidi kwamba kuna kitu cha ziada kiliko kazini, pengine kutaka kumtisha mtu na kuanza nadhani kamati kwa sababu swali liko mbele ya kamati, basi nadhani hizo hoja zitazungumziwa zaidi katika kamati hiyo ya mawakili na uamuzi utaweza kupatikana, lakini nisingetegemea vitu kama hivyo. Sasa kuhusiana na swala la CCM, ni kweli wanazunguka nchi nzima, kila mtu anakuja pale. Naona wamefanikiwa kuwavalisha wengi mashati ya kijani. Hata saizi hapa walikuwa naangalia clip ya Bashe, na yeye anazungumza kwamba ule mkataba unatambua kabisa mchango wa Tanzania katika kuwekeza, na hiyo katika ile preamble ule utangulizi. Sasa kama wanatambua, wapi imeandikwa kwamba Tanzania imewekeza kiasi fulani katika hiyo bandari, na kwa maana hiyo ni pesa ambayo tayari inatambulika kwamba tayari Tanzania imeiwekeza na itatiliwa maanani. Pale hakuna hata senti moja imetajwa. Lakini bahati mbaya kwa kuwa wamewasomba watu na kwenye maroli na kuwaweka pale na kuwavisha hizo hayo masweta na wengine hizo uniform, wengine wanaweza kaamini maskini watu wa watu. Unaweza ukawapata watu ukawavika vilemba, nasema sisi viongozi tuwaamini. Na kama kauli yangu nilivyosema, kiongozi akikwambia kitu wa nchi yetu hii, kila anachokwambia weka maswali tu. Ukifanikiwa kupata jibu kuhusiana na maswali yake ambalo linakubaliana na kile alichokisema, sawa. Lakini kwa sehemu kubwa tia alama za kuuliza. Walituambia SGR itakuwa inafanya kazi mwaka gani? Walituambia kuhusiana na mabehewa mwaka gani? Vichwa vya treni mwaka gani? Wametuambia vitu bwawa la Mwalimu Nyerere litakwisha mwaka gani? Yote haya tumeelezwa.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba upati majibu mazuri na yanatia mashaka katika kuaminika kwao. Na ndio maana nasema kwamba tunatakiwa tuwe viongozi wetu ni watu ambao tunatakiwa kuwatilia mashaka mpaka dakika ile ya mwisho. Kama ikionekana kwamba kweli walichokisema ni sahihi sawa, lakini kwa sehemu kubwa akikwambia, akiniambia tu niamini kwa maneno matupu matupu, maana yake ni kwamba usimwamini kabisa, maana yake ni kwamba aaminiki. Sasa kampeni zimeendelea, watu wanapotosha ule mkataba. Nimeona kule Dodoma huyo Msando kaenda kachukua na wale watoto kawasomesha ule mkataba pale. Tena maskini wale watoto wakija kuwa watu wazima, wakija kusoma pale kugundua kwamba huyu jamaa alikuwa na anataka kuwashirikisha dhambi ya ajabu ya kupotosha, sijui itakuwaje. Alichokisema Msando ni kwamba anatetea kitu ambacho si sahihi. Alisema mara ya kwanza, alisema neno territory liko tu katika sehemu ya nani? Katika sehemu ya tafsiri au ya maana ya maneno. Baadaye Profesa Tibaijuka akamuonyesha kwamba liko zaidi ya sehemu nne. Baadaye anasema sio hivyo, hujui kulitumia. Sasa territory imetafsiriwa kwamba inajumuisha pamoja na anga. Wewe unasema ijumuishe anga. Wewe maana yake nini sasa? Hiyo maana unakuja nayo nyingine inatoka wapi? Wakati ule mkataba umesema kwa maana ya mkataba huu inamaanisha yafuatayo. Hapo unasema hapana, haimaanishi hivyo. Sasa tukueleweje? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasikitisha. Alafu inakuwaje kama mtu kweli unajiheshimu kwa ibara ya 12(2) ya huo mkataba inasema serikali ya Tanzania itakaa pamoja na serikali na hiyo kampuni ya Dubai ya Dubai hiyo DPW World kujadiliana masuala ya kiusalama ya kampuni na ya nchi itakayofanyika pale. Yaani Tanzania inaingia makubaliano na kampuni kuweza kujadiliana masuala yake ya nini? Ya kiusalama. Alafu unasema wewe uko huru. Ni vitu ambavyo vinashangaza. Huwezi kutegemea mtu ataweza kuvisema. Tunaambiwa sasa kwamba tutapata manufaa. Manufaa kwamba mkataba una manufaa makubwa. Bashe nimemsikia hapa huko Tabora anazungumza kwamba sijui tumbaku itaweza kusafirishwa haraka, korosho itaweza kusafirishwa haraka. Hayo yameandikwa wapi? Hao watu wamejifunga na kusema kwamba watasafirisha vipi? Alafu tueleze hao watu mliwachaguaje? Mchakato upi? Zabuni ipi ilitangazwa ambayo inawaruhusu hao watu wafanye nini? Wakapata hiyo kazi? Walishindanishwa na nani? Sheria ya manunuzi ilifuatwa vipi? Lini mamlaka ya bandari ya Tanzania iliandika waraka kusema kwamba hatuache tusitumie hii sheria ya manunuzi, twende hivi? Lakini mkataba unasema hii inatokana na kile ambacho Rais Samia alikwenda kufanya kule Dubai. Hayo mengine yote nasema yote ni porojo. Mkataba unasema mambo ya mchakato hayapo. Ilikuwa ni kwamba ni mazungumzo kati ya Samia na Sheikh Maktoum. Mwisho wa siku ikazaliwa hiyo. Kwa hiyo TPA baadaye wakasaini MOU. MOU sasa ungetegemea TPA ndio wangeendelea kama ingekuwa ni kweli wameshindanisha watu, ungetegemea wao ndio waingie mikataba. Kama nilivyosema wiki iliyopita, ibara ya 34(5) yani nimezungumza tu kwamba kama ile Bashe ametaja manufaa makubwa ambayo kwamba mazao yataweza kusafirishwa haraka, kuna standard gauge inajengwa, kwa hiyo itasababisha kwamba watu wa Tabora wapeleke mazao yao, korosho zitaweza kusafirishwa haraka sana, baada ziliacha kutumia sijui siku ngapi.
Ndio ulikuwa unaongelea hiyo.
Yaani ukisikiliza ni maneno ya porojo na propaganda na ambayo yanatokana kwamba unaweza kuona kwamba kuna watu kumbe wanadharau sana akili za Watanzania. Unaona watu wote ni mbumbumbu, mzungu wa reli, hawawezi wakaona uongo, ukweli na uongo uko wapi. Sasa swala tu ni kwamba kama ingekuwa ni manufaa ingekuwa imetajwa kwenye mkataba, hayapo. Tumewekeza shilingi ngapi? Nilikuwa nimezungumzia, hakuna ambacho kimeandikwa kwenye ile huo mkataba kwamba Tanzania imewekeza kiasi katika bandari, hakipo. Na wala hata hizo HGA au mikataba ya miradi haina masharti ambayo yanalazimisha waseme kwamba watambue kiasi fulani. Alafu na ukumbuke mkataba unadai kwamba ni wa ushirikiano, wakati si ushirikiano, ni mkataba wa ukabidhi. Watu wafanye nini? Waendeshe hizo shughuli. Wewe utapata nini? Subiri. Na kama nilivyosema siku ile, kama kukopa pesa au fedha sio kuleta fedha.
Walitakiwa kama kweli ni mwekezaji, ungetegemea aambiwe kwamba Dubai Ports World utaleta dola milioni 500, milioni 1,000 unawekeza hapa. Yeye hawekezi, yeye anakabidhiwa. Lakini kama ataweza kwenda kuchukua pesa kwingine, yeye lakini jukumu lake alilopewa ni la kutafuta fedha. Kutafuta fedha maana yake akope kwa wengine, alafu azitumie hizo sasa kuweza kuendesha shughuli zake pale, ambayo inamaanisha kwamba huyu si mwekezaji bali mkopaji, ambaye tena atakopa kwenye kampuni zake dada na kuweza kuilimbikizia au kuijazia hiyo kampuni yake atakayo imeanzisha madeni. Mwisho wa siku ni kwamba watakuwa hawana cha nini, hawana cha kulipa. Itawachukua miaka mingi sana kuweza kulipa kwanza madeni yao wenyewe, alafu ndo waanze kufanya nini, kulipa kama kodi yoyote ile, kama kodi itakuwepo. Kwa hiyo sasa mtu akianza kuambia haya manufaa unashindwa kumuelewa anamaanisha nini. Nikatoka hapo nikasema kwamba mnaweza mkaona CCM wamejipanga kila sehemu wanakwenda, lakini kila wanachokizungumza wanalikoroga. Wanalikoroga kwa lengo la kufanya nini? Kuwadanganya wananchi, na wanaamini kwamba wanaweka sawa. Kama niwasikia wengine Chadema wanasema haiwezi kutokea mtu anaenda kutetea mkataba wa namna hii, huenda ni kweli, kwa sababu kwenda kutetea kwamba mali ya nchi yako ichukuliwe, sijawahi kuona. Na ibara ya 28 ya katiba ya nchi yetu inataka sisi tuwe taifa huru, tulinde ardhi yetu, tulinde umoja wetu na tulinde uhuru wetu. Lakini hawa watu wanasema chukueni ile nani, tunakabidhi au tunagawa bandari zetu zote. Sasa hawa wanasema nenda kasome ile appendix 1. Appendix 1 ambayo ukiisoma ningependa watu waiangalie. Appendix 1 kuna phase 1 na phase 2. Hawa jamaa hawa wanasoma phase 1. Phase 2 hawasomi. Lakini nasema phase 2 inahusika nini? Inahusika njia zote za kiuchumi na nini, kuziunganisha na nchi ambazo zifanya nini? Nchi ambazo hazina bandari. Hiyo ni jukumu la nini? La kampuni ya Dubai Ports World. Alafu nyingineyo ni kuweza kuendeleza, kusimamia na kuendesha bandari nyinginezo za maziwa na bahari. Sawa sawa. Hiyo ni bado ni act 1. Hawa wenzetu wanapenda kusoma katika, wanapenda kuishia katika namba 7, hawaendi project za phase 2. Hasa phase 2 vile vile inaungwa mkono na agizo ambalo Rais Samia alimpatia Mbarawa. Mbarawa alipewa jukumu la kugawa au la kuingia ushirikiano wa na serikali ya Dubai kuhusiana na bandari zetu zote za bahari na za maziwa. Kwa hiyo mambo ya kusema tutakaa tuanze kuwachunguza kufanya nini eti tuone tutawapatia bandari gani na zipi, sio kweli. Angalau CCM wale wengine, kwa katibu mkuu nilimsikia kule Mbeya Chongoro, na yule mwingine anasema kwamba nataka tuchanganye damu, wao wanasema watagawa bandari zote. Hao ni wa kweli, hao ndio wamesema ukweli kwamba bandari zote. Lakini hao wengine ambao wanasema sijui mambo ya tunakwenda awamu kwa awamu au kwamba tutawaangalia huenda tumewapatia Dar es Salaam tu, huu ni uongo. Wao wanatakiwa wapewe zote. Ukiangalia pale ni ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 35 wa huu mkataba.
Nitaitweet, ya nitaitweet hiyo ili watu waione.
Yes. Development of logistic platforms, special economic zones, industrial parks, and other logistic infrastructure support the growth and development of trade and transit corridors, servicing landlocked countries in East and Southern Africa. Hiyo ni kazi ya nini? Ya hao watu. Pengine mbili, development, management and the operation of additional sea and or lake ports through upgrading and development of ports in Tanzania, as well as connectivity and the trade between Tanzania and land-linked countries as may be proposed by TPA and agreed with the DPW. Sawa, wanaweza nani, mamlaka ya bandari ikapendekeza, lakini Samia amekwisha agiza katika nini? Katika instrument of full powers amemwambia Mbarawa asaini social partnership for development and improving performance of sea and lake ports in Tanzania na nani? Na serikali ya Dubai. Kwa hiyo Samia hajaacha hata moja. Kwa hiyo zote zinafanya nini? Zinachukuliwa. Sasa hawa watu wanasoma, huyu Msando anasema tusome mkataba kwa ujumla wake, na mimi nasema soma.
Angalia agizo la rais na kile ambacho mkataba unasema na nini ambacho. Kwa hiyo sasa hata Mbarawa ni kusaini tena mkataba mwingine kwa kuwapatia nyingine zote. Haya mambo sio kusema tutazungumza, sio sahihi. Wameshafanikiwa kugawa. Kwa hiyo ni kwamba tuna kitu kingine. Sasa nimeona kuna muunganiko wa swala la Loliondo. Swala la Loliondo ni swala ambalo linasikitisha. Tokea mwaka 92. Sasa ni miaka 30 na mingapi? 31. Yalianza wakati ule kidogo kidogo, sasa yametanuka yakawa full scale. Mwaka jana wakafanya nini? Wakatekeleza kwa nguvu zote, wamewatoa watu. Wamefanya nini? Mwisho wa siku ni kwamba ilikuwa inaonekana kwamba huyu alikuja aliomba aingize pua tu, sasa ameamua kufanya nini? Kuingiza mwili mzima. Sasa wale Wamasai walikuwa pale ambayo ni sehemu yao wametolewa Loliondo hiyo. Akana kwamba itoshi, tuwafuate na Ngorongoro, tuwatoe. Wamewatoa kwa visingizio vile vile. O nini? Kutunza Wamasai wameongezeka sana, wanyamapori wako hatarini, lakini hatujaelezwa kwamba huyu nani wa Emirates hao, hiyo kampuni hiyo ilikuwa ni Oltero, wako pale wamekuwa wanajenga na viwanja vya ndege, wanatua na magari yao yanakuja sijui na simu zao, wakati mwingine hata namba zilikuwa zinabadilika, sijui kama saizi kama inaendelea hivyo, namba zilikuwa zinabadilika zinasomeka UAE, ukiwa pale mnara unasomeka UAE ndani ya Tanzania hii. Hiyo ni habari ambayo ilikuwa ni ya kawaida, labda kama wamebadilisha saizi, lakini ilikuwa ni hivyo. Mwisho wa siku wanyama wetu wamechukuliwa, maelfu maelfu ya wanyama. Zile ndege zilikuwa zinatua pale Kia, baadaye nyingine zinatua tu kule ndani. Wamejenga nini? Safari Park kule Dubai, kwamba imetengenezwa katika mazingira yale ya Afrika. Sasa mtu unasema kwamba hapo kweli tunaipenda nchi yetu. Mwisho wa siku Wamasai ni adui, toa peleka mpaka wapi huko huko Andeni, waondoe. Mwisho wa siku ni kwamba kwanza sisi elekea sisi Afrika kweli unapenda wanyamapori, kitu ambacho hata mimi nawapenda sana hawa. Kuna watu wanajua kuishi vizuri na wanyamapori kushinda Wamasai. Maisha yao huwa inaitwa ni transhumance.
Kona.
Yanaweza yanaishiana wao na wanyamapori wanaelewana, kwa sababu kwanza Masai alikuwa hali mnyamapori, labda wanyamapori, labda kama ameanza sasa, yeye Masai hawezi kula mnyamapori. Ilikuwa ni kama yeye anamuona tu pale, lakini hawezi kumla. Mifugo yao kuna sehemu nyingine ikiwa inakula majani fulani au ng'ombe wakila, inasaidia wale wanyama pori wengine waweze kuzaliana vizuri, lakini hiyo yote imepuuzwa. Tumeondoa hao Wamasai pale, tumetumia gharama kubwa, kuna propaganda za ajabu ajabu. Kama ilivyo kawaida, waziri mkuu kila sehemu ndio anatumika kwenda kuwatembelea, kuangalia kule na nini, ndio matokeo hayo. Lakini unaambiwa ni nini? Hiyo kampuni imeongeza eneo lake. Alafu ukumbuke ile ilikuwa ni ardhi ya vijiji. Sheria ya wanyamapori iko wazi kabisa, kifungu cha 16 kwamba hakutakuwa na game controlled area katika ardhi ya kijiji, lakini sivyo ilivyofuatwa. Na hapo haisemi kwamba sheria imekiukwa. Kwa hiyo ikawa ni vitu ambavyo kwa kweli sasa mwisho wa siku ukiangalia hawa kuna kitu gani? Walianza mwaka 92, wameendelea, haijawatosha, wameingia katika bandari zetu zote, wala sio moja au mbili. Sasa na kingine, alafu ukiwa unaangalia kama kiushindani, sisi ibara ya 9 ya katiba ya nchi yetu inakataza sana masuala ya kulimbikiza mali au ukiritimba. Kusoma ibara ya 9, ibara ya 9 C ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haitaki ule mtindo wa kulimbikiza mali kwa mtu mmoja. Sasa hawa watu wenzetu unawapatia bandari zote, hapo umejenga ushindani hapo. Ungekuwa umesema kwamba nimempatia bandari ya Tanga, huyu ni mwingine nimempatia bandari ya Bagamoyo, mwingine bandari ya Dar es Salaam, mwingine na bandari ya Mtwara, mwingine sio na bandari za huko Zanzibar, kwamba hao watu wanashindana, ningekuelewa.
Hapana.
Lakini huyu mtu sasa ana malengo ya kushika bandari zote za Afrika. Unategemea hapo maana anataka kuua ushindani. Na yeye kumbuka ana bandari yake kule, ambaye anataka iweze kuunganisha, ambayo inaunganisha vitu mbalimbali. Hapo unategemea unatengeneza ushindani kweli? Kwamba hawa hata kama wangekuwa ni watu ambao ni watu wenye ufanisi mkubwa, Watafanyaje kazi hiyo katika mazingira kama hayo ambayo ni sasa ni kwamba wao ndio wana kila kitu, wawe na bandari Beira, wawe na bandari sijui za ndani za Kongo, za Rwanda, wawe na bandari kule nani Angola, wawe na bandari sijui Afrika Magharibi yote, wachukue, wawe na Djibouti, wawe na Somalia, baadaye wanapigana si kupata za Kenya. Hapo nategemea kuna ushindani hapo? Si ni kwamba mtu ana malengo yake ya kuweza kudhibiti hizi nchi na kufanya kuwa sehemu ya makoloni yake. Watu hatuwezi kuwa na mawazo kama hayo ya kuangalia kama hapa kuna mambo ya ukoloni mambo leo, au kwamba au watu wanataka kutufanya sisi tuwe makoloni yao mengine. Watu milioni 2 kuweza kutawala watu bilioni 1 karne hii ya 21. Kweli hiyo ni sawa sawa? Sasa hatuna watu wenye maono katika serikali yetu kuweza kujua kama hivi vitu havikubaliki. Hasa ndio masuala ambayo kwa kweli unaona kwamba mwisho wa siku hapa kuna shida. Ndio maana sauti za kupinga zinakuwa ni kubwa, lakini tunapinga sio kwa chuki. Mimi sitaki hata kutumia neno Mwarabu. Mimi natumia kwamba ni kampuni ya DP World. Mimi kwa hao watu nawaelewa, watu wa Emirates, watu wa Dubai, wao wanajua kwamba lazima wajitanue kiuchumi, watafute fursa mbalimbali zilizoko duniani. Hiyo ni haki yao, na sisi kama tungekuwa wajanja tulitakiwa tuzitafute. Lakini sisi shida ni kwamba tunasaini mikataba ya aina gani? Kwanza, hii mikataba je, inaheshimu sheria za nchi yetu? Inaheshimu katiba ya nchi yetu? Inaheshimu uhuru wetu? Inakuza uhuru wetu? Inatufanya sisi tuweze kukua kiuchumi? Hasa hizi nyingine zote za kusema manufaa na nini, wakati umekiuka katiba ya nchi yako, umekiuka nini? Umekiuka ni sheria za nchi yako, umedhalilisha utu wa watu wako, umekabidhi uhuru wa nchi yako au ile mamlaka na hadhi ya nchi yako kwa mtu mwingine. Ni vitu ambavyo haviingia akilini. Lakini wenzetu wao kwa kuwa wana jukwaa na wana mamlaka, wanaweza kutumia kila aina ya nguvu kuweza kujihalalishia vitu vya namna hiyo. Sasa ndio haya masuala ambayo mimi yanatutesa, na ndio maana unaona kila aina ya nguvu inatumika kutishia watu maisha, kutishia kufunga watu, kunyamazisha watu, kutukana watu, wao au kutweza watu, ila wao wakitukanwa au wakijibiwa inavyotakikana wanalalamika. Lakini kama nilivyosema siku ile, rais, makamu wa rais, waziri mkuu au waziri au mtumishi wote wa serikali, wewe ni mtumishi wa wananchi. Ibara ya 8 ya katiba ya nchi hii haijawahi kubadilika. Unawajibika kwa wananchi. Kwa star viongozi hao, inategemea wamekujaje au wamefanyaje. Kama ametenda kosa ambalo linakiuka katiba ya nchi, unatakiwa kumkaripia. Na hiyo naiamini kabisa. Huenda huu ndio wakati tunafundishana wa namna ya kuenenda kama katika utumishi wa umma. Huenda ilikuwa alieleweki hilo. Hii ni jamhuri, sio nchi ya mtu mmoja. Rais yuko pale, yeye ni anawajibika kwako. Ndio tunampatia cheo, tunampatia na ulinzi, tunampatia na hivyo ving'ora, sawa? Lakini akiwa mbele yako wewe, lazima wewe utambue kwamba anawajibika kwako wewe. Kwa hiyo wala usitakiwe kubabaishwa na kutishwa, sijui mimi ni nani, utakiwe kuniambia hivyo. Kama utakiwe kuambia hivyo, fanya kazi yako inavyotakikana. Nieleze tumefanya 1 2 3, tumezingatia sheria hii, tumezingatia sheria hii. Lakini kuanza kuniimbia mapambio, kuniitia watu wale wa mipasho, watu wa maigizo, watu mnaingia gharama ya kuwapeleka first class huko, na kufanya kampeni za ovyo ovyo, zote hizo wakati wake umepita. Tunatakiwa tuheshimiane, na nyie kama mmekosa, nilisema siku ile, mnatakiwa kuchutama. Kungekuwa na majuto ya kweli. Jamani, sisi wananchi tulipitiwa, tulikosea, tunaomba nini? Maana mnakumbuka mwaka 81 wakati wanapitisha mwongozo wa CCM, Kingunge ndiye aliwasilisha siku ile. Nilikuwa nasikiliza siku ile. 81, lakini mkutano ulifanyika 82. Wanasema kukiri udhaifu ni kitendo cha ushujaa. Ndio CCM walikuwa wanasema. Sasa siku hizi kukiri makosa haikubaliki katika CCM. Hii haikubaliki. Ila unafanya nini? Unaingia katika propaganda ya kugeuza makosa kuwa kitu sahihi. Sasa hiyo unaweza ukamfanyia mtu ambaye ni mjinga au ni mbumbumbu, mzungu au mpumbavu, ndiye akataka kubali, lakini mwenye akili yake, tafadhali tuheshimiane. Na hao watu wanasema wamesoma, na sisi tumesoma, lakini nafahamu Watanzania wengi wamesoma.
Sio wale ambao ile miaka ya nyuma. Vijana wengi sana siku hizi wanafanya nini? Wana shahada zao. Wengi watu wanaweza kudadavua mambo. Ndio maana unaona hizi spaces na nini zinafanya kazi, kwa sababu unakuta na watu wengi ambao wamesoma taaluma mbalimbali, sio taaluma moja tu. Na mwisho wa siku mtu yoyote mwenye akili, mtu ambaye amesoma chochote kile, akiangalia huu mkataba anajua ni nini, ili ni bomu. Sasa hapa nadhani ili bomu limepasuka. Watu ambao wanafanya nini, wale ambao wameshiriki katika hili ndio ambao wanatapatapa. Swala tu ni kwamba hawajafanikiwa kuingizwa ndani. Asante.